Zinakuja sana ofisini kwako kwa sababu wewe ni kadhi wa mkoa, lakini kwa bahati nzuri wewe ni mtu uliyetakhasas katika sheria. Ikitokea hapa, swali langu lina A na B, nisikilize vizuri, usisikilize kwa masikio ya kizee. Swali langu lina A na B. Ikitokea mwanadada kaolewa na bwana Jumane, katika ulizana ulizana yao waliaminishana kwamba yule mwanamke hayumo kwenye ndoa kisheria, lakini kumbe kuna tatizo, ndoa ikapita. Yaani ningekuwa nimefurahi sana kama tungejitahidi simu kutoa sauti. Tayib, maalesh. Ndoa imepita ima wiki, wiki mbili, mwezi, kwa muda wowote, ikaja ikabainika kwa hakika kumbe yule mwanamke ima kamtoroka mumewe au mume kamtelekeza, na hii ndoa ya bwana Jumane ndio ishafungwa. A, jibu hili afu ndo naleta B. Kisheria ndoa hii ambayo mwanamke kamtoroka mumewe alafu akaenda mkoa mwingine, kitongoji kingine, sijaolewa, ndoa ikafanyika, pengine na dufu likatwangwa na mchele watu wakaudunda na ubani hakika umepita kweli, na hutuba imesomwa kweli, na pale imepatikaniwa hiyo ijabu wal kabuli, lakini kumbe yule mwanamke kamtoroka mumewe au mume alimtelekeza. Baada ya kupita muda, pengine miezi 8, mwaka, anasema hana mpango na mimi, anafanya yake, hanijui kwa hali wala kwa mali, ndio sina tena mie. Ndoa ikapita. Ndoa hii sheria inasemaje? Afwan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sahibu maqam, naibu kadhi na mashekhe mliopo, ndoa hiyo ikishajulikana hivyo, kwa kuwa makadhi wapo nchini, kadhia inapelekwa kwa kadhi, atatazama uhakika wa hayo kwa vielelezo vitakavyomhudhurikia mbele yake. Ingekuwa ni fatwa ya mtaani, fatwa maana yake ndoa haikufungamana, kwa maana ya kwamba ilifungamana kwa njia ya batil, kwa sababu kile kizuizi alivyovitaja huyu mwanamke kumbe bado alikuwa navyo, kwamba ana mumewe. Uasi hautoshi kuwa ni talaka. Narudia tena, katika kipindi hiki ambapo nchini kuna makadhi, suala lipelekwe mbele ya kadhi alitazame. Akishalitazama ataamua. Lakini ikiwa fatwa ya mtaani, kwa maana ya mashehe ambao si makadhi, naamini watasema ndoa ni batil baada ya kujulikana kumbe aliyeolewa bado alikuwa na mumewe, hata kama imefikia muda wamepata na mtoto huko kwa huyo mume huyo feki huyo wa pili, lakini ndoa itavunjwa, itavunjika, kwa sababu aliolewa akiwa na kizuizi, na sharti ameitaja mzee Mtupa kwamba pasiwepo kizuizi kinachozuia kuolewa.
Tayib, tumekuelewa. Kama na wenzangu walisikiliza kama nilivyosikiliza, kama itakuwa wamesikia suala jingine, mie nilisikiliza na nimeelewa. Kwa Kwa jibu hilo nabii, kwa jibu hilo ulilolitoa nabii yake ambayo umeigusa, hata kama walikuwa wamepata watoto, hii ndoa ya pili, Swali linakuja, mume hakujua, kapigwa changa akaamini hana mume. Sasa watoto wamekuja wamepatikana. Ikiwa itathibitika hivyo kwa fatwa ya mashehe, na kama itakuwa katika ofisi ya kadhi akafatilia kisheria na akajiridhisha kuwa ni kweli huyu alikuwa yuna mume, bali kuna uasi tu, hakukuwa na talaka, akasema kwamba hiyo ndoa ya pili haijathibiti, haimo. Lakini sasa walipata watoto kama mmoja ama wawili. Hawa watoto wanakuwa upande gani? Ndio bi yenyewe.
Watoto pia kadhi atasema kwamba watoto watakwenda wapi, lakini nikwambieni kwamba mara nyingi fatwa ya mufti ghalibu inawafikiana na fatwa ya kadhi, kwa sababu pia huyu kadhi naye miongoni mwa masharti ya mtu kuwa kadhi awe na ijtihada kidogo ambayo itafaa kumuita mufti, ili mambo ya sheria yasigongane baina ya mamufti mtaani na kadhi. Ila ikitokea ikigongana, linalosikilizwa neno la kadhi. Ikitokea basi, kwa sababu kadhi maamuzi yake ni mulzim, yanalazimisha. Mufti maamuzi yake ni ghair mulzim, hayalazimishi. Kwa hiyo mtoto atakwenda wapi ni hukumu ya kadhi. Wallahu a'lam.
Sallallahu ala Muhammad.
Musishtuke, musione anakwepa. Mpokeni mzigo mzee, mpokeni mzigo. Amumuone anaonyesha, chukueni maiki zenu. Musishtuke mabwana, nataka munisikilize vizuri. Niliwaambia mapema kwamba huyu ni msaidizi mkono wa kulia wa mufti, lakini pia huyu ni mwanasheria, lakini pia huyu ni kiongozi. Na ndiyo maana kuna kitu wanaita kuna nidhamu alqadha. Sasa kuna mahala anajibu kama kiongozi na kuna mahala anajibu kama shehe. Mimi namuelewa. Kuna mahala anajibu kama kiongozi na kuna mahala anajibu kama shehe, kama msomi. Na katika sheria ndiyo maana akatoa kipengele kile kwamba neno la utata linapotokea, neno la kadhi linakuwa ni mulzim. Hapa kidogo naomba mnisikilize. Mi mido, lakini wakati mwingine ukiona mipira inapita unabidi ukae nao kidogo. Lazima ukae nao, chenga kidogo kanzu, ili panoge.